Habari zenu wapenzi wa teknoloji, leo ni siku nyingine tunakutana kwenye teknolojia. Jina langu ni Juma Mjaka Alzenjbary. Leo tutazungumza kuhusu ishu ya kuchaji simu. Upi ni muda sahihi wa kuchaji simu? Wako wanaosema kwamba simu ikifika 80% ukichaji unaua betri. Kuna wengine wanasema 20%, kuna wengine wanasema 30%, wengine wanasema 40%. Leo tutazungumza kwa ufupi upi ni muda sahihi wa kuchaji simu. Simu unapoitia chaji ikiwa kwenye asilimia 80 na kwenda juu, unasababisha betri kufa, kwa sababu ile simu inatumia nguvu nyingi sana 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 kujichaji, kisha nguvu zile zinasababisha kufa kwa betri. Sasa na mfano niseme umekwenda sehemu na sehemu ya parking ya magari, lakini tayari kuna baadhi ya magari pale yameshakaa kwenye ile parking, na wewe unataka kwenda kuweka gari. Unaweza kutumia nguvu nyingi, akili nyingi, unasogeza, weka nyuma, uangalie huku na huku mpaka upate sehemu ya kukaa nayo ili upate kituo. Na huo ndio mfano wa kuchaji simu ikiwa 80%. Muda sahihi wa kuweka chaji au kuchaji simu yako au kifaa chochote kinachotumia betri za lithium ni kuanzia 0% mpaka 80. Huo ndio muda sahihi, na ni kwa sababu ndio betri inakuwa ina relax, haina ile, yani haitumii nguvu nyingi kuweka chaji. Wengine wanauliza mbona tukifika 20% kwenye iPhone, tukifika 20% tunaambiwa betri low kwa ajili ya kuchaji. Unapopewa angalizo kwamba betri low 20%, haimaanishi kwamba uende ukachaji simu yako. No, ile ni kama angalizo, muda wote inaweza ikamaliza chaji. Pale unaweza kutumia mpaka ikafika asilimia fulani ukaenda ukatia chaji. Na kwenye simu nyingine, labda kwenye iPhone wao kuna setting wanakupa low power. Unaweka low power kwa ajili ya kupunguza matumizi ya baadhi ya application. Kutia simu chaji kuanzia 80% kwenda juu ni hatari sana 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 sana, na muda sahihi wa kutia chaji ni kutoka 0% mpaka 79%.